Na maafisa wawili wa polisi wa akiba wamelazwa kwenye hospitali ya matibabu maalum ya Nyahururu baada ya kudaiwa kushambuliwa na majambazi waliokuwa na silaha katika eneo la Ol Moran linalokumbwa na mzozo kwenye kaunti ya Laikipia. Mmoja wao alipata majeraha mabaya ya risasi. Daktari Felix Masonga anayehudumia maafisa wawili alisema wako katika hali thabiti. Maafisa hao ni miongoni mwa wale wa akiba waliokuwa wamepelekwa na serikali kulinda taasisi mbalimbali za umma katika eneo hilo. Maafisa hao walikuwa wakilinda shule ya msingi ya Tumaini iliyo umbali wa kilomita 2 kutoka mji wa Ol Moran. Mashambulizi hayo yalitekelezwa leo alasiri.
Kuna watu walikuwa kijiji, wasee kama watatu hivi wako kijiji. Sasa tukasema wacha tuende tuwaangalie, tuwajulie hali vile wamelala. Sasa tukatoka tu kabla hata hatujatoka kwa nini? Kabla hatujatoka, tukifika tu tukiwa kiwanja nini ya shule ya Tumaini. Kabla tupige kona kidogo, kumbe maadui walikuwa hapo ndani wametuwekea nini ambush hapo ndani ya mahindi. Sasa hapo ndo walitupigia.
One of them had sustained an injury to the pelvis with an exit through the abdomen. He was in a critical state, but at the moment we've managed to stabilize him and is currently undergoing surgical exploration. The other gentleman had sustained a bullet injury through the right knee and is currently recuperating with us.